Jamii imeegemea sana katika kumlea mtoto wa kike kuliko mwenzake wa kiume. Inamuonea sana mtoto wa kiume kutokana na kutaka kuonesha huruma kwa mtoto wa kike eti ni kiumbe dhaifu. Hali hii imechangia kuwepo kwa mashirika mengi ulimwenguni ya kutetea haki za wasichana. Fikra hii imemfanya mtoto wa kike kujiona bora na wa kulindwa zaidi kuliko mwenzake wa kiume. Siku hizi mtoto wa kike amepewa kipaumbele katika masuala yanayohusu jamii na taifa kwa jumla. Huu nao ni uzembe wa kufikiria. Kwa nini? Mbona mimba za mapema zimekuwa nyingi? Mbona wasichana wadogo kufanya zinaa na kupata mimba sio ajabu? Kwa nini hawachukuliwi hatua za kinidhamu kama wenzao wa kiume wanavyofanyiwa? Mtoto anafaa kulelewa kwa ushauri na saha, desturi za jamii, ajue taasubi na miiko, heshima ya mavazi, adabu ya maneno, ajue tofauti ya jinsia ya kiume na ya kike pamoja na utofauti wa umri. Ajue vyakula na vinywaji vinavyostahili kwa afya yake yeye. Ajue uongozi na jukumu lake kama mtoto. Mtoto anafaa kufundishwa kuchanganua nyakati pamoja na hofu ya Mungu. Tumewaharibu watoto wetu wa kike kwa kuwadekeza sana. Kisha tunaanza kujiuliza, mdudu aliingiaje kwenye embe? Sisi ndisi wadudu. Wazee na wazazi walioshindwa kuwafunda na kuwafundisha vijana kuanza kunyoosha vidole. Kutowaonya au kuyaanika makosa yao vijana mbele yao kumesababisha wajione watakatifu, ili hali mambo wanayofanya ni ya uharibifu. Msichana ni kama kinda, anastahili kulelewa kwenye kiota chenye joto, kiota cha mjomba.
Aha, mjomba, kabla sijasahau, mwanafunzi mwenzangu darasani amepata ujauzito. Kwa nini hujashangaa? Kwani kugusi kuwa msichana amepata ujauzito angali mbichi?
Sasa nishangae kwa lipi? Siku hizi mabinti wadogo kupata mimba si ajabu, tena wanazitafuta kwa bidii sana.
Huyo mwenzangu alibakwa, hakuutafuta ujauzito kwa bidii. Huyo mvulana au mwanaume sijui, anafaa afungwe gerezani. Huo ni unyama.
Nini maana neno kubakwa?
Kubakwa ni hali ya msichana au mwanamke kulazimishwa kufanya tendo la ndoa bila ridhaa yake, kama alivyofanyiwa shogangu.
Unaongea kama mtoto ambaye huficha fimbo ili asiadhibiwe.
Hapo umenitusi.
Vijana wengi wa siku hizi hawajui kudhibiti hisia zao, hawajui athari zake, na hii ni kutokana na kuwepo kwa wazee wengi wajinga duniani. Nishaiambiwa kwamba sio kila mzee ana busara, maana hata wajinga huzeeka.
Unamaanisha nini?
Nina hakika kwamba huyo rafiki yako alikuwa katika mahusiano na huyo mvulana, wakakutana na kukubaliana kuchovya kwenye buyu la utu uzima. Sasa amepata ujauzito. Kutokana na hali yake amekuwa malaika wa kuhurumiwa, ila mvulana amegeuka shetani mbakaji asiye na utu anayestahili kuadhibiwa. Kosa walifanya wote, lakini wa kufungwa gerezani ni mvulana. Mtu yeyote anayefanya maamuzi kama hayo ni mzembe wa kufikiria.
Msichana ndiye atakayekosa kusoma huku mvulana akiendelea na masomo yake. Mvulana inafaa atiwe gerezani ili liwe funzo kwake na kwa wengine wenye tabia mbaya kama hiyo yake.
Na huo ndio mwanzo wa mashirika mengi ya kijinga huku mitaani, eti wanatetea haki za kibinadamu, wanadai kuzijua sheria, ili hali wanaegemea upande wa mtoto wa kike. Pumbavu.
Sasa nitamsaidiaje rafiki yangu?
Maovu huendelea katika jamii kwa sababu watu wazuri wamenyamaza. Tulio na akili tuelimishe wale ambao ni wajinga. Mwambie rafiki yako alipanda tufani awe tayari kuivuna.
Hakuna njia nyingine.
Ipo majuto.
Gani hiyo?
Apitie kipindi kigumu cha majuto kutokana na tamaa zake mbaya, ili iwe funzo kwake yeye mwenyewe na wengine wenye tabia kama zake za kufungua maduka na kuuza bidhaa kwa bei ya kutupa.
Kaka, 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 kwani unafanya nini huko? Ninakuita usikii.
Samahani dada, nilipitiwa na lepe la usingizi.
Mwanaume rika lako unalala sai au unaumwa?
Ndiyo, naumwa. Naumwa kuona huzuni yako iliyojificha ndani ya tabasamu yako hushi. Vipi? Huko utokako ni kwema?
Hana msaada wowote kwangu, achia mbali kumsaidia mtoto wake. Sioni maana yake katika maisha yangu, sina muda wake.
Nina hakika kwamba kuna kipindi mlipendana sana, mkapana hadi nyingi za kufa kuzikana, mkalishana vitamu bila kujali maneno ya watu. Mapenzi yaliwanogea, mkasahau kwamba shilingi ina pande mbili. Leo hii mpenzi wako amegeuka adui, aliyokupendeza macho amekuwa kinyesi. Badala ya mapenzi sasa moyo wako umejaa machungu, hasira na chuki.
Sijui mbona wanaume huwachukia hivi wanawake.
Kazi yao ni kuwatafuna wenzao na kuwatupa kama maganda ya miwa.
Wewe hili ulilijua kabla ya kutafunwa au baada ya kutafunwa?
Ningejua nisingempa nafasi.
Pole sana dada. Pole sana kwa kutaka kuyumba dunia yako ya mapenzi na amani ili ikatokea kuwa nchi ya waliokufa. Pole sana kwa kutaka kumuumba mwanaume wa sifa na matamanio yako ila akageuka kuwa jitu.
Huwezi ukanielewa kwa sababu wewe pia ni mwanaume, nyote mnafanana.
Unachukia hadi hela zangu? Ukitaka kuchukiwa katika dunia hii, kosa kuwa upande wa mtu aliyeachika, hasa mwanamke.
Kwa nini hushtuki?
Eti sijafunga lango.
Ulijua kuwa nitakuja. Hata hivyo, nahisi njaa.
Habari ya shule.
Nzuri. Mwalimu wetu wa Kiswahili ametufunza eti wasichana hatufai kuvaa suruali maana ni vazi la wanaume.
Huyo mwalimu anastahili kutuzwa. Hakikisha unampa tuzo. Mwanamke ni kiumbe mwenye tamaa na kiburi. Na hii ilitokana na mama yetu Hawa, mke wa Adamu, katika bustani ya Edeni. Alipoambiwa na nyoka kuwa angekuwa sawa na Mungu, alikubali. Kiburi hicho. Pili, aliona kuwa tunda la ule mti lilipendeza macho, akakubali kula. Tamaa hiyo.
Ni kusema kuwa wanawake wote wana kiburi na tamaa.
Wote huzaliwa hivyo, maana ni dhambi ya asili. Ila ni wachache mno ambao hutubu wakabatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu wakabadilika na kumtii Mungu.
Hawa wengine wengi mbona wanazidi kuvaa suruali?
Wanawake wanapenda sana kupishana na kubishana na wenzao wa kiume katika kila hali. Na hili Ibilisi alilipanga ili kumkufuru Mungu. Wanawake wanataka kuwa sawa na wenzao katika kila mambo. Mungu hakulipanga hili. Na ndio unaona wanawake wanavaa mavazi yote ya wanaume zikiwemo hizo suruali ili waonekane kuwa sawa na wao.
Nimekumbuka. Katika mojawapo ya sanaa yake msanii Cleva Mjomba, kupitia kazi yake Shetani Kaolewa, alisema kuwa ukiona mwanamke aliyevaa suruali, jua ni mjinga mwenye kiburi. Ananukuu Biblia. Kumbukumbu la Torati mlango 22 mstari wa 5 inasema, Mungu anamchukia yeyote afanyaye mambo hayo.
Kula ndizi yako. Nani alikulisha maharage? Nakuuliza wewe kidudu mtu. Nani alikulisha maharage?
Ni wewe.
Mimi. Aje.
Ndiyo, hukumbuki.
Wapendelo, moyo wangu mio mio, mwili wangu dhabihu kwako. Shika sana ulicho nacho, ibilisi asichukue. Malaika nilindie, ngoja nikwambie tu, Mungu wangu Yesu, vingiriki kihishu nimevichora, roho yangu baridi kwako, wewe ndiwe nuru ya kesho, kesho takuwa chema. Moyo wangu nitunzie, moyo wangu nitunzie, moyo wangu nitunzie, majaliwa nitakuwa chema. Moyo wangu nitunzie, moyo wangu nitunzie, moyo wangu nitunzie, majaliwa nitakuwa chema.
Mazoezi ni mazuri kwa afya ya mwili na ubongo. Watoto wasiofanya mazoezi huwa katika hatari ya kugeuka mazuzu na miili yao kugeuka makao ya magonjwa.
Mama yangu hunishauri nishiriki michezo shuleni na sanaa ya densi nyumbani. Imenisaidia sana kuimarisha maisha yangu ya shule. Nakumbuka rafiki yangu alipata ujauzito wakati alijitenga na kikundi chetu cha densi. Alisema eti mama yake alimkanya asiendelee na sanaa. Eti sanaa ya muziki na densi ni uhuni.
Ujinga ni ugonjwa ambao hauna tiba. Hata hivyo, kaoga uondoe ukutuzi na kogo. Magharibi inaona ishabisha, urejee nyumbani mapema, kinda la mama.
Eti ushikwapo shikamana. Tutashika wapi wakati kiza kimetanda kote duniani? Ulimwengu umefikwa na janga, dunia imepata msiba.
Ukiona ndovu anacheka, mvua inakaribia.
Ni nani atakayetupa makiwa maadamu kile unayemtazama na kitambaa cheusi kilicholoa machozi?
Hapana kaka, huwa nashangazwa na mapenzi yako kwa Kiswahili. Hiyo kazi ni nzuri, inaitwaje?
Subiri nilifute chozi.
Inaitwa Kero ya Korona.
Utabiri wa Habakuki na Danieli pamoja na Ufunuo wa Yohana vimekuja kudhihirisha uyakini wa manabii.
Imefanywa na msanii Cleva Mjomba. Mjomba, mie naondoka. Majaliwa, kesho.
Mwaka wa 2019 upanga wa mwenge wenye harufu ya kifo ulishuka duniani kutoka kusini ukatua katika mji wa Wuhan nchini China.
Haya, Mungu akufunika kwa mbawa zake takatifu, akuepushe na tauni haribuyo pamoja na mishale ya muovu.
Upanga huu ulibatizwa jina la kirusi cha Corona 19 na wataalamu wa maradhi na tiba.
Huwa ninakuona jinsi unavyomtazama huyo binti.
Eda ni mti mzuri unaofaa kutunzwa vyema. Ni dhahabu safi inayopatikana matopeni. Ni jukumu langu kumlea na kumtunza kwa maadili ya jamii na dini. La sivyo, tutaanza kuulizana mdudu aliingiaje kwenye embe.
Nahitaji msaada wako. Nisaidie shilingi 200, nitakurejeshea kesho jioni. Nahitaji kumpeleka mwanangu kliniki. Tafadhali, ninajua sijawahi kukuomba hela, ila imenibidi.
Sina namna nyingine.
Hela ninazo, nitakupa, ila naomba umsamehe huyo mvulana aliyekubebesha tete ya uzazi ungali mtoto mdogo.
Sitaki chochote kuhusiana na huyo mwanaume, aliniharibia maisha.
Ha? Kwa hivyo alikuharibiaje maisha? Oh, mtoto aliyekuzalisha. Kwa hivyo ni kusema kwamba mtoto uliyemzaa ni mwanaharamu.
Hapana, mtoto wangu si haramu. Ninampenda sana mwanangu. Usimwite mwanangu mwanaharamu.
Nani alikulisha maharage? Nakuuliza wewe kidudu mtu. Nani alikulisha maharage?
Ni wewe.
Mimi. Aje?
Ndiyo, hukumbuki.
Hapana. Eda? La hasha. Ndoto gani hii? Wewe ni kama mtoto kwangu. Nafaa nikupe penzi la baba, sio vinginevyo. Mwili wangu na hisia zangu, usinitie taabani kwa tamaa za kijinga. Mjomba, dhambi na kunyemelea mlangoni, ni lazima uishinde.
Nipishe.
Hivi wewe ni mvulana au msichana?
Hilo halikuhusu ndewe wala sikio. Toka nipite.
Kidawa,
Kumbe unajua jina langu.
wewe mwenyewe uliniambia. Au mabinti wadogo wakishazaa wangali shuleni wanapatwa na ugonjwa wa kusahau.
Eda, usinitusi. Sio kupenda kwangu kuzaa ningali mdogo. Ilikuwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya, kumbe hujafundwa. Mjomba aliniambia mabinti wadogo kupata ujauzito si ajabu. Tena mnazitafuta kwa bidii sana.
Sitabishana na wewe. Ni mojawapo ya adabu ninayostahili kutokana na kosa langu. Mjomba yuko wapi?
Ameenda dukani, msubiri.
Kidawa?
Mjomba,
Eda. Kwa hii.
kwa nini ulihama kule?
Kama askari sifai kukaa sehemu moja. Aha. Niambie.
Nimekuja kukuuliza swali moja tu. Ni lazima dunia iniadhibu kwa kosa nililolifanya kwa kuzaa ningali mdogo mtoto wa shule.
Naona umeanza kuwa mwanafunzi mzuri kwenye darasa langu. Hapana. Dunia haijakuadhibu. Umejiadhibu mwenyewe. Msongo wa mawazo unajipa wewe. Kukosa kwenda shuleni ni wewe. Mtoto kumlea mtoto ni wewe. Kujutia kwa kosa lililofanyika ni wewe. Acha kuilaumu dunia.
Mbona basi kila mtu ananitenga?
Ulijipaka mavi ila umekosa maji ya kuogea.
Nachukia sana wasichana ambao hujirusharusha kwa wanaume kama alivyofanya Kidawa.
Eda.
Wanachafua jina la mtoto wa kike.
Aka.
Kidawa, leo hujaleta ndizi.
Niliacha biashara ya kuuza ndizi.
Ulikuwa unaibika mitaani kuuza ndizi huku wanarika lako akiendelea na elimu.
Eda. Sifa ya kwanza ya msichana bora ni utulivu na kaba ya ulimi.
Nachukia sana wasichana ambao hujirusharusha kwa wanaume kama alivyofanya Kidawa.
Eda.
Wanachafua jina la mtoto wa kike.
Eda.
Amani. Hapa hamna mtu wa kushika hii. Na mali kwenyewe kichinjia, hapa ni jela. Hapa wapi kumekimya namna gani? Ah! Nimetoka mashambani nimekuja mjini. Nimekuja mashambani kwingine hamna mtu. Oh, samahani kaka. Nitafuta vyumba vya kukodi. Nimetoka mashambani, nimekuja mjini kutafuta vyumba na nimeambiwa niulizie hapa.
Wewe si mwenda wazimu. Hivyo basi huwezi ukaja hapa kuulizia chumba wakati unajua vizuri kwamba haya ni mahame.
Kweli mdogo wangu, mimi sihitaji vyumba vya kukodi wala kununua. Nachohitaji ni binti wangu.
Wewe umeona hii ni kambi ya watoto waliotupwa au kutelekezwa na wazazi wao?
Umeanza matusi?
Ah, nenda kapige mswaki bwana.
Vipi wewe? Nakuulizaje mswaki ni upigwa makosa nini? Sasa nakuuliza, unajua uchungu wa mwana au jua mzazi? Unajua mtoto wangu amepotea? Jamani, najua uchungu wa mwana jua ni mzazi. Nakuulizaje? Nataka pende yangu.
Yangu nahitaji. Unanifahamu uchungu wa mwana jua ni mzazi.
Samahani, samahani bwana.
Unanipa mtoto wangu. Unanipa binti wangu.
Bwana, niache.
Mwache!
Bwana, niache bwana.
Sikuachi.
Niache bwana.
Unanitisha kana nahitaji binti yangu. Nakuulizaje? Unanifahamu nimetoka mashambani kuja mjini, nahitaji mtoto wangu.
Unanyonga bwana. Unanyonga bwana.
Alafu unaniambia oh, samahani, samahani dada. Samahani. Basi nipe mkoba wangu.
Hey.
Angeendelea kusimama hapa, ningemkatakata kama pilipili za kuungia kachumbari. Katika dunia hii kuna watu ukigusa unakufa. Wa kwanza ni mamangu, wa pili ni mjomba.
Eda, keti hapo. Eda.
Sijampelekeza pia mama kaondoka naye sababu anataka kazi mjini.
Pigania.
Yule mvulana ndio anamfuata.
Eda. Jua alipotei njia.
Mjomba, umemleta huyu mwendawazimu hapa.
Wazimu? Mimi si wazimu, mimi baba yako.
Babangu,
Ndiyo. Mimi baba yako mzazi. Mimi baba yako.
mbona ulituacha?
Mimi sikuwa wata. Nataka nikwambie ulikuwa mdogo sana, kuna mambo naweza kosa kuelewa. Mama yako ndiye alileta hizo changamoto zote. Na nisikiza mwanangu. Wewe mwanangu, ona amekutia kiburi mpaka naongea baba yako, lakini wewe mwanangu umekaa kwa kiti.
Mimi nakujua kama mzazi, sikujui kama babangu.
Kweli kabisa. Kulingana na mafundisho ambayo ulipokea na mama yako mzazi. Mimi ndiyo baba yako. Mimi nimetoka mashambani kuja mjini kutafuta wewe. Mbona sijatafuta mwingine? Eh? Mama yako ndiye alijaribu kuleta hizi sababu za kuondoka.
Alipata kazi mjini, akaanza vurugu, akaanza mara ho, ndiposa nikaondoka. Haukumbuki mimi nikiwa nakuletea lollipop? Hukumbuki ukiniambia kwamba umefukuzwa shule na kupea karo ya shule? Siku ingine unaniambia kuna michezo mnaenda na kupea paka hela na kununulia paka viatu. Hukumbuki? Najua hivyo vitina vimetokana na mama yako. Mama yako ndiye alikuambia, alikuwa amepata kazi mjini na akatafuta visababu vya kuniacha mimi. Sasa akaanza kunivuruga mpaka nikatoweka kidogo, lakini sikukuacha. Ningekuacha ningekuja mjini, ningekutafuta. Mimi ni baba yako. Angalia mdomo ya chini, angalia masikio tunafanana, angalia mpaka mapua. Mimi baba yako, hata kama mimi ni wazimu, mimi ni baba yako wazimu basi. Nenda uulize mama yako baba yangu akunizaa nani. Mlazimishe, atakuonyesha mimi. Mlazimishe akuonyesha hata picha zile mlipigwa mkiwa wadogo. Utaniona mimi huyu. Usifate vitina vya mama. Siku hizi wa mama wamekuwa na viburi. Eti wanapata kazi, wanaanza kutelekeza waume zao. Wanapea watoto wao vitina, wawachane na baba. Chungeni sana. Mimi ndiyo baba yako. Kaa ukijua siku ya leo. Mwambie mama unahitaji kuona baba yako mzazi aliyekuzaa. Na atakuonyesha mimi huyu naita wazimu.
Hapo baba amenena ukweli. Nampenda babangu. Mama anafanya nisimpende. Mama anatukosanisha mimi na baba. Lazima nitamuuliza ukweli. Ndiyo, leo nitamuuliza ukweli.
Mambo.
Huna adabu. Mbona unanitukana? Mimi ninakuzidi umri.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Samahani, naomba maji ya kunywa.
Eda,
Abe mjomba.
njoo.
Abe mjomba.
Kamchukua huyu binti umpe chakula na maji ya kunywa.
Mjomba, huyu si mvulana, maana mavazi aliyovaa ni ya mvulana.
Eda, watu wengi werevu duniani walianza wakiwa wajinga. Mwanadamu hastahili kuishi kwa makosa ya jana, bali anafaa kuishi kwa matumaini ya kesho. Maumivu yapo kutufunza jinsi ya kuitunza furaha itakapokuja.
Unamaanisha kuwa nina nafasi ya kuyaboresha maisha yangu?
Mwisho wa kosa ndio mwanzo wa kujifunza. Chomoa mwiba, endelea na safari.
Mjomba, mimi safari yangu sijui nianzie wapi, maana mimi ni mtoto wa mitaani tu.
Sina mahali maalum pa kuishi.
Una baba? Rudi nyumbani.
Siwezi nikaishi na mama wa kambo, huwa ananitesa. Baba hujifanya haoni.
Huwa anakutesa vipi?
Kazi zote za nyumbani nifanye mimi, dukani niende mimi. Kosa dogo tu ananipiga kama nyoka, na kuna wakati ananinyima chakula.
Wewe ni mtoto mpumbavu, lakini sikulaumu, maana kizazi cha sasa mnajiita sipangwingwi. Kazi za nyumbani hamtaki kufanya, dukani hamtaki kutumwa, kuadhibiwa hamtaki, kushauriwa hamtaki.
Mjomba, hapo umenena kweli. Tutajitoa vipi kwenye minyororo hii?
Ukiishi miongoni mwa watu werevu, jifunze kuwa mjinga, ila usiwe bendera kufuata upepo. Dunia ni mzazi mbaya, ikikuita usitike.
Mjomba anamaanisha usifanye mambo kwa sababu wengine wanafanya. Fanya kwa ajili inampendeza Mungu. Leo nafanana kama baba.
Haya mjomba. Salama sana. Methali leo Mungu amekamilisha methali.
Mwanadamu hastahili kuishi kwa makosa ya jana, bali anafaa kuishi kwa matumaini ya kesho. Maumivu yapo kutufunza jinsi ya kuitunza furaha itakapokuja.
Unamaanisha kuwa nina nafasi ya kuyaboresha maisha yangu?
Mwisho wa kosa ndio mwanzo wa kujifunza. Chomoa mwiba, endelea na safari.
Mjomba, mimi safari yangu sijui nianzie wapi, maana mimi ni mtoto wa mitaani tu. Sina mahali maalum pa kuishi.
Una baba? Rudi nyumbani.
Siwezi nikaishi na mama wa kambo, huwa ananitesa. Baba hujifanya haoni.
Huwa anakutesa vipi?
Kazi zote za nyumbani nifanye mimi, dukani niende mimi. Kosa dogo tu ananipiga kama nyoka, na kuna wakati ananinyima chakula.
Wewe ni mtoto mpumbavu, lakini sikulaumu, maana kizazi cha sasa mnajiita sipangwingwi. Kazi za nyumbani hamtaki kufanya, dukani hamtaki kutumwa, kuadhibiwa hamtaki, kushauriwa hamtaki.
Mjomba, hapo umenena kweli. Tutajitoa vipi kwenye minyororo hii?
Ukiishi miongoni mwa watu werevu, jifunze kuwa mjinga, ila usiwe bendera kufuata upepo. Dunia ni mzazi mbaya, ikikuita usitike.
Mjomba anamaanisha usifanye mambo kwa sababu wengine wanafanya. Fanya kwa ajili inampendeza Mungu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuja kumchukua binti yako. Najua si wazazi wote wanaume huwa baba kwa watoto wao, na nashukuru kwa sababu una sifa ya baba kwa kumjilia mtoto wako.
Ndio. Nami nashukuru pia. Mtoto nimeona amezoea kuita mjomba mjomba. Pia nashukuru.
Changu.
Na sio pia wanaume wote hukaa na mabinti za watu kwa njia ulivyokaa na mtoto wangu. Nashukuru sana. Mungu asaidie. Tutarejea mara kwa mara, sitakusahau, nitakukumbuka. Na nataka kukwambia hivi, wamama wote pia si wazuri. Na wamama wengi wao wamekuwa wabaya. Kwa ulezi wao ndio hutenganisha ndoa. Nashukuru mwanangu nikubali kama baba yako. Naomba twende kwa amani. Mama atatufata tu. Iwapo kweli ni mama yako na anadhamini ndoa yake, atatufata. Using'ang'ane naye. Unaitanishwa na jina la baba, hauitanishwi na jina la mama.
I say.
La.
Mjomba, kwa nini leo baba amevaa vizuri?
Naam.
Leo anafanana kama baba.
Mwanangu, damu ni nzito kuliko maji wanavyosema. Mimi baba, hata ningekuja kwa miguu tupu, hata ningekuja na suruali nusu, kama wewe mwanangu ungenikataa. Ungenikubali jinsi umenikubali, na nihongera sana umenikubali jinsi ilivyokuwa. Na hata ningekuja kwa suti nimeng'ara kama kiongozi ambaye anaenda kusimama kiti, kama wewe si wa kwangu ungenikubali. Mimi si baba mbaya, nia yangu ilikuwa nikupate.
Kwa binti yangu, mimi nakuruhusu uende na nakuachilia kama njiwa mikononi mwa mama, kwa sababu naamini kwamba baba huyu atakuwa kiota kizuri chenye joto la maadili na matunzo ya heshima kwako, mtoto wa kike. Kwa hivyo kubali, nenda na baba, chana na yale yaliyopita, ni upepo yapite, tugange yajayo. Sababu binti yangu, nenda, nenda kwa baba.
Haya ndio mwanangu. Mjomba wake. Mungu asaidie.
Amina baba.
Wacha niende na mwanangu. Na tuombeane. Vile nilifanya juu na chini nikampata mwanangu, bado nitafanya juu ni chini nikutembelee.
Hadi ni deni bwana.
Asante.
Haya bwana.
Afadhali Maulana, nimekamilisha medali yangu.
Japokuwa upepo utavuma, miti itatikisika, lakini jua litafika mahali ambapo linaenda.
Furaha ya mtoto msichana hutokana na kusifiwa alivyo bora kuliko wenzake. Sifa hii inaletwa na adabu ya maneno, heshima ya mavazi, kujua jinsia yake pamoja na nafasi yake katika jamii husika. Upendo kwa mtoto msichana sio kumlea na kumdekeza kama yai, eti kumpa uhuru kwa kila jambo, wakati mwingine eti kumpa matakwa yake yote, eti chochote anachohitaji tunampatia. La hasha. Upendo wa dhati kwa binti ni kumfunda. Samaki mkunje angali mbichi. Tuache huu ujinga wa kuenda na wakati. Tunaenda wapi na wakati, mbinguni au jehanamu? Tusiwalishe mabinti zetu aina ya uchafu wa mitindo ya kisasa ya maisha. Tuwafunze kusetiri miili yao, kuficha uchi kwa mavazi mazuri ya adabu na stara za Kiafrika. Wajue kila ambacho wanafaa kula na kunywa. Nanyi akina mama, muwe mifano mizuri kwa mabinti zetu. Maana Mswahili ashawahi kusema kwamba mtoto akibebwa hutazama kisogo cha nina. Waliolemaa katika maadili, yani walioteleza wakaanguka wakaanza kujuta, tunachofaa kufanya tuyaanike maovu yao mbele yao kwa kuwaambia ukweli. Tuwaambie chanzo cha tatizo na athari zake Pamoja na kuwapa suluhu, tuwape njia za kujiendeleza kimaisha. Tukifanya hivi, tutakuwa tunatengeneza njia safi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mlee binti yako atokee kuwa mfano mzuri na kielelezo kwa wenzake katika jamii. Zinduka binti yangu, kumekucha.